Online TV.
Kwa jina naitwa Bushaini, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma, huu makao makuu ya chama pamoja na serikali. Kweli tumepokea msiba wa mzee wetu, rais wetu, kipenzi chetu, shujaa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa huzuni kubwa sana. Ni kiongozi ambao alikuwa anatufikisha sisi kwenye malengo mazuri ya uchumi pamoja na miradi mingi ambayo alikuwa ameifanya. Kwa kweli kwa watu wa Tanzania au wana Dodoma hususani, msiba huu umetuumiza sana kwa kuondokewa na kiongozi wetu ambaye ni jemedari wetu, ambaye ni rais wa wanyonge. Amejitahidi sana kuweka nchi katika hali ya amani, upendo pamoja na mapenzi. Pia tunashukuru kampuni ya Machame kupitia tajiri wa Machame William Lucas Kweka kuweza kutoa gari kutupeleka kwenda Chato kwa ajili ya msiba wa kiongozi wetu, jemedari wetu. Kweli Machame wamemgusa sana katika watu ambao wameumia, pia ni kampuni ya Machame pia imeumia kwa kifo cha mzee wetu rais wa wanyonge. Kwa ametoa gari, tunaondoka na vijana wa Dodoma mjini, mmoja wa vijana na baadhi ya watu wengine kwenda kushiriki msiba huu pale kijijini Chato katika mkoa wa Geita. Kwa kweli Dodoma ambaye ilikuwa inajulikana zamani na hii Dodoma sasa hivi iko vizuri sana. Kwanza Dodoma imekuwa ni safi, Dodoma imependeza, majengo mazuri, Dodoma inavuta na ina hadhi kuonekana kwamba makao makuu ya chama na serikali kuwekwa hapa ni hadhi ya Dodoma, kwa sababu ni mji unajengeka kwa kasi kubwa sana. Lakini yote ni kwa sababu ya rais wetu kuamua yale maamuzi kwa vitendo, ambaye wengine walikuwa wanaongea tu kwa maneno, lakini Magufuli ameamua kwa vitendo kwamba makao makuu yahamie Dodoma ya serikali, na kweli yamehamia makao makuu Dodoma, na shughuli zote za kiserikali ziko Dodoma, shughuli zote za kichama ziko Dodoma.
Mimi naitwa Said Jumanne Kasote, mwenyekiti wa vijana Dodoma mjini. Kwanza niwashukuru Ngasa TV kwa kuja kutuhoji na tumeona kwamba mmeguswa na huu msiba wa Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye kwa sasa hivi tumeamua kama vijana Dodoma kwenda kushiriki mazishi Chato, na hii ndio safari inaanza, na tunamshukuru aliyetupa basi ndugu yetu Machame kwamba tulipeleke basi na kuturudisha kama vijana wa Dodoma. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana kwa kile alichoguswa. Lakini kimsingi tunaweza tukazungumza maisha ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kwa kipindi hiki cha miaka 6 alichokuwa anaongoza. Kiukweli amebadilisha Tanzania, amebadilisha Tanzania hasa Dodoma, mkoa wa Dodoma kaubadilisha sana, tofauti na miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na Dodoma yetu sasa imekuwa na maendeleo, inakuwa na mvuto. Kila mtu sasa hizi ukienda anaizungumza Dodoma. Kiukweli tunamshukuru sana, tunamshukuru sana mheshimiwa. Wito wangu kwa vijana, na mimi kama vijana nataka niseme kwamba tunaomba vijana kwanza waiamini serikali iliyopo madarakani. Hilo ndio la kwanza. Na kimsingi ukiangalia mfumo wetu tulionao wa chama na serikali yetu kwa ujumla, marehemu huyu wakati yuko madarakani hao wote walikuwa chini yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfumo watakaoendeleza ni kama aliyouacha ndugu yetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunaamini kwa 100% tutafanikiwa tunapotaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.